Karibuni, karibuni tena wapendwa wangu kwenye kipindi chetu cha afya ya uzazi. Jina langu ni Jenifrida, na kwa wale wageni usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Naomba mcomment jamani, ili tuweze kwenda sambamba katika harakati zetu za kuboresha afya ya uzazi. Leo nimekuja na somo dogo linalohusiana na siku gani mama mjamzito atajua tarehe yake ya kujifungua. Mama mjamzito atajuaje tarehe yake ya kujifungua? Naomba twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema LMP na EDD. LMP maana yake ni last menstrual period na EDD ni expected date for delivery. Yaani mama mjamzito unatakiwa kitu cha kwanza ujue tarehe yako ya kwanza kuona hedhi kwa mara ya mwisho. Ulipata hedhi tarehe hiyo ya kwanza, mwezi unaofuata kupata hedhi, mwezi unaofuata basi ukawa umekoma. Basi ile tarehe ndio unaotakiwa kuifahamu. Kwa mfano, ulipata hedhi tarehe 2 mwezi wa 3 2024. Hii tarehe 2 ndio ile siku yako ya kwanza kuona hedhi. Labda uliona tarehe 2, 3, 4, 5. Tarehe tunayoitaka sisi ni ile ya kwanza kuona hedhi kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo kanuni yetu ya kujua siku yako ya kujifungua, hapa tunajumlisha na 7 na hapa tunajumlisha na 9. Hapa ni siku, hapa ni miezi na huku ni miaka. Na katika kujumlisha ni hesabu za kawaida tu za darasa la 3 la 4 nafikiri. Kwa kawaida huwa tunaanza kujumlisha upande wa kulia tunakuja kushoto. Lakini ukija kwenye kanuni yetu ya kutafuta siku ya kujifungua huwa tunaanza upande wa kushoto kuelekea kulia. Kwa hiyo tutajumlisha 7, tunajumlisha na 7 katika wiki kuna siku 7. Na kwenye mwezi tunajumlisha 9. Mama mjamzito anakaa na ujauzito kwa muda wa miezi 9. 2 jumlisha 7 tutapata 9. 3 ukijumlisha na 9 tutapata 12. Mwaka tunaushusha kama ulivyo. Tunaushusha mwaka kama ulivyo kwa sababu tumepata tarehe 9 mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo mama uliyeona siku zako kwa mara ya mwisho, tarehe ya kwanza kwa mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 3 2024, basi utajifungua tarehe 9 mwezi wa 12 2024. Mwaka tumeuwasha kama ulivyo kwa sababu tunaona kuna miezi 12 na siku 9. Kwa hiyo mwaka haujazidi kwenye miezi. Sijui tumeelewana hapo? Basi tuende kwenye mfano mwingine. Kwa mfano, mama ulipata hedhi kwa mara ya mwisho tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023. Hii tarehe 27 mwezi wa kwanza ndio siku yako ile ya kwanza kupata hedhi kwa mara ya mwisho. Formula ni ile ile, kanuni ni ile ile, tunajumlisha na 7 na hapa tutajumlisha 9. Tunapokuwa kwenye sehemu husika ya siku na sehemu husika ya mwezi, hatuanzi kujumlisha kushoto kama nilivyosema. Tunajumlisha kama kawaida, isipokuwa mahesabu yetu yatatokea kushoto kuelekea kulia. Kwa hiyo tutajumlisha 7 jumlisha 7 tutapata 14, tunaenda na 1, 1 jumlisha 2 itakuwa 3. 1 jumlisha 9 tutapata 10. Mwaka tutaushusha kama ulivyo. Tunaona mama huyu atajifungua tarehe 34 mwezi wa 10.
23, lakini hakuna mwezi wenye siku 34. Tunajua mwezi wa kwanza una siku 31. Kwa hiyo hapa tutatoa 31. Hapa itabaki tatu, nne, nne toa moja itabaki tatu, na hapa itakuwa ni sifuri. Kwa hiyo mama huyu atajifungua tarehe 3, ule mwezi tunauhamishia sehemu ya mwezi. Kwa hiyo mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa 11 2023. Hali kadhalika katika mwezi ukizidi basi unakuwa ni ukizidi, kwa mfano hapa ni 11, ingekuwa ni 13, tungeuchukua mwaka tungeuhamishia sehemu ya mwaka. Labda tuende kwenye mfano mwingine ili tuweze kuelewana vizuri. Kwa mfano, mama alipata hedhi kwa mara ya mwisho tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Sasa mama huyu atajifungua lini? Kanuni yetu ni ile ile. Hapa tutajumlisha na 7 na hapa tutajumlisha na 9. 8 ukijumlisha 7 tunapata 15. Na ile moja jumlisha 2 inakuwa 3. 7 ukijumlisha 9 tunapata 16. Tutaushusha mwaka kama ulivyo. Sasa hakuna tarehe 35 mwezi wa 16 2024. Kwa hiyo hapa mwezi umezidi. Katika mwezi wa 7 tunajua mwezi wa 7 una siku 31. Tutatoa hapo 5 toa 1 tutapata 4. 3 toa 3 0. Na hapa tutatoa na 12. 6 toa 2 tutapata 4. 1 toa 1 0. Lakini kumbuke kwamba tuliondoka na mwezi mmoja hapa tukauhamishia sehemu ya mwezi. Kwa hiyo hapo utakuwa ni mwezi wa 5, badala ya mwezi wa 4 utakuwa ni mwezi wa 5 kwa sababu tulitoka na mwezi huku. Na hapa ikumbuke tumetoka na mwaka wenye miezi 12, mwaka ulizidi hapa, kwa hiyo tunaupeleka sehemu ya mwaka. Kwa hiyo itakuwa ni 2025. 2025. Kwa hiyo mama huyu aliyepata hedhi kwa mara mwisho tarehe 28 mwezi wa 7 2024 atajifungua tarehe 4 mwezi wa 5 2025.